Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, kwa kifupi linaitwa NaCONGO, limeanzishwa kwa mujibu wa kifungu cha 25 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali namba 24 ya mwaka 2002. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 25 kifungu kidogo cha pili cha sheria hiyo, baraza ni mwamvuli kwa mashirika yote yaliyosajiliwa Tanzania bara. Kwa mujibu wa kanuni namba 5 kifungu kidogo A kifungu kidogo Roman 4, kanuni ya 5 kifungu kidogo B kifungu kidogo cha Roman 2 na kanuni ya 5 kifungu kidogo C kifungu kidogo cha Roman ya 5 ya kanuni za uchaguzi wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali za mwaka 2016, baraza linatakiwa kufanya uchaguzi wa viongozi na wajumbe wa baraza kila baada ya miaka mitatu. Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali mara ya mwisho lilifanya uchaguzi wake mwaka 2016, ambapo kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi viongozi hao muda wao wa kukaa madarakani uliisha mwaka 2019. Ndugu wanahabari, kufuatia hali hiyo, tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2019, Bodi ya Uratibu wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali kwa mujibu wa kifungu namba 7 kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo J na kifungu kidogo M cha Sheria ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 ililiagiza baraza kufanya uchaguzi wa viongozi wa baraza hilo kwa kuwapa muda wa miezi 8 kuanzia tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2020 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2020. Hata hivyo, baraza lilishindwa kutekeleza maagizo hayo kwa kipindi walichopewa.